Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana majira ya saa 1 usiku ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Biashara kutokea Mara, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Biashara walikuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya pili kupitia kwa Atupele Green mara baada ya Owino kupiga shuti na Djigui Diarra screen protector kuutema mpira na kisha mchezaji anaofahamika kwa jina la Atupele Green akaweza kupress mpira kwenye wavu na kuiandikia klabu ya soka ya Biashara bao la kwanza. Lakini kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza dakika ya 38 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani kupiga cross safi sana. Basi ifahamike Fiston Kalala Mayele aliweza kuonyesha kwamba yeye ni hatari sana katika eneo la ndani ya box, ambapo aliweza kupiga acrobat, yani tikitaka, moja kati ya magoli bora ambayo yamefungwa katika ligi kuu msimu huu. Basi unaweza kulitaja goli la Fiston Kalala Mayele, aliweza kupiga acrobat safi sana, yani tikitaka. Ifahamike kwa upande mwingine, katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Yanga Sports Club dakika ya 78 kupitia kwa Saido Ntibazonkiza, fundi wa mipira iliyokufa, basi aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili kwa mkwaju wa penalti mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko kudondoshwa ndani ya boksi na team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Biashara Majidi Mangalo. Kwa upande mwingine, Yanga Sports Club mara baada ya kumaliza mchezo huo, tunaona mpaka sasa wamecheza michezo 10. Katika michezo 10 ambayo Yanga wamecheza, wameshinda michezo 8, wameweza kutoa sare michezo miwili, kwa maana kwamba kikosi cha timu ya soka Yanga kwa sasa wapo kileleni wakiwa wanaongoza ligi kuu Tanzania bara katika michezo yao 10 ambayo wameweza kucheza. Lakini turudi kwa kile ambacho ameweza kukisema afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo kumalizika, kwa sababu kupitia ukurasa wake ameweza kulichambua bao ambalo ameshinda Fiston Kalala Mayele, aliweza kupiga acrobat safi sana. Manara ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: tayari tushapata goli bora la msimu huu toka uhuru wa nchi hii. Halijawahi kufungwa goli lililotokana na move ya aina hii kwenye ligi kuu. Nieleweni, ni move ya aina hii. Cheki pasi ya mtupo toka kwa kiungo mkata Vimeo Zawadi Gift Mauya, kisha angalia chenga ya kukomba ya beki bora wa kulia Afrika Juma Shabani, alafu idekshie hiyo krosi ya guu la kushoto ilivyokuwa ikiswimming angani kama vile ndege ya kumwagilia mbolea katika mashamba makubwa. Hapo sijaongelea tikitaka ya spidi ya kilomita buku kwa saa toka kwa jitu katili Fiston Pele. Lau hili goli lingefungwa na Makolo hadi waandishi angevua shati. Yes, value ya goli ni sawa na magoli yote waliofunga Makolo miaka 10 nyuma. E Mungu we, na kuomba muingize peponi alionileta Yanga, maana si kwa raha hizi ninazozipata. Yanga timu nyie, sijui kwa nini nilichelewa kuja klabu hii bora na kubwa, nilirogwa. Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara akijaribu kulisifia goli ambalo limefungwa na Fiston Kalala Mayele, na kwa upande mwingine ameweza kusema goli ambalo limefungwa na Mayele basi ni goli bora ambalo linazidi magoli yote ambayo yamefungwa na klabu ya soka ya Simba, na ameweza kupiga kijembe kwa nini alikuwa hajajiunga na klabu ya soka ya Yanga kwa muda, kwa sababu huku sasa hivi alipo anasikia raha kubwa sana kuwa sehemu ya miongoni mwa wananchi ambao wanaifuatilia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. E bwana, hebu dondosha maoni yako. Manara ndio hivyo ameweza kulisifia goli la Fiston Kalala Mayele. Kwa mtazamo wako, kwa upande wako, hebu lichambue goli la Mayele, unalipa asilimia ngapi? Dondosha maoni katika session ya comment hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.